Mambo vipi watu wangu wa nguvu? Sasa bana, tunapoendelea na somo letu la mambo yanayohusiana na mambo ya ujenzi wa nyumba, leo tuweze kukumbushana masuala fulani yanayohusiana na ununuzi wa ardhi, ununuzi wa viwanja. Maana ndio changamoto kubwa ambazo zimekuwa zikijitokeza na ni kesi nyingi ambazo zinaendelea sana hapa kwenye mahakama zetu za nchini Tanzania. Mliopo nje ya Tanzania huko huko sifahamu, ila naizungumzia kwa hapa kuna changamoto sana hizi, lakini kuna baadhi ya mambo tukiweza kujuzana hapa nadhani yatapunguza. Najua kudhibiti ni ngumu, yatapunguza changamoto kama hizo zitakazokwenda kuzielezea. Sasa basi, cha kufanya ni moja tu, naomba uweze kusubscribe, ulike, ucomment na kushare zaidi. Share mara nyingi uwezavyo. Video hii isambaze mara nyingi uwezavyo. Haya basi, ngoja nianze na somo letu la leo. Unapofikiria kununua kiwanja, kuna mambo kadhaa muhimu ya kuzingatia ili kuhakikisha unafanya uamuzi bora na kuepuka matatizo hapo baadaye. Maana matatizo huwa hayatokei siku hiyo hiyo, mara nyingi matatizo huwa yanachelewa. Hapo kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Je, hayo mambo ni yapi? Basi nisikilize kwa makini. Najua mimi sitakuwa wa kwanza kuelekeza haya mambo, wapo na wengine walishawahi, lakini bado nguvu ya ueleweshaji nini ndogo. Kwa hiyo na mimi naongezea mkazo, naanza kuelimisha sasa. Umiliki na hati miliki. Hakikisha kiwanja kina hati miliki inayotambulika na mamlaka husika. Epuka kununua kiwanja ambacho hakina hati au kina utata wa umiliki. Jambo nyingine, utaratibu wa uhamisho wa umiliki. Na yenyewe hili pia natakiwa ulizingatie. Achana na kupuuzia masuala ya kufahamiana hapa, sio kwenye ardhi. Elewa taratibu zote za uhamisho wa umiliki wa kiwanja na uhakikishe kuwa unatekeleza kila hatua kwa mujibu wa sheria. Fata mujibu wa sheria ya nchi yetu. Kwa hiyo ulihakikishe hilo unatekeleza kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu. Jambo jingine, eneo la kiwanja. Thibitisha eneo la kiwanja na hakikisha kuwa ni sawa na maelezo yaliyopo kwenye hati miliki. Angalia pia mipango ya matumizi ya ardhi ya eneo hilo. Hii sio ya kurupuka kurupuka hii. Kwenye hii kipengele ndio utapata hati. Wewe ulikuwa unahitaji nyumba ya kuishi, unakuta kumbe eneo lile sawa, umenunua kiwanja halali, ni mali yako, hakina migogoro, ila ni maeneo ya viwanja kwa ajili ya viwanda na sio kwa ajili ya makazi. Maeneo mengine huwa yanatengwa kwa ajili ya ujenzi wa magorofa na huna uwezo wa gorofa, unahitaji kujenga nyumba ya chini. Kwa hii na yenyewe pia huwa ni tatizo. Wakati mwingine inaweza kuwa ni eneo la wazi. Jambo jingine, upatikanaji wa huduma za msingi. Hizi huduma za msingi tunazozungumzia ni zile huduma muhimu za kijamii. Kila huduma ni muhimu, lakini zipo zile za muhimu zaidi. Hakikisha kiwanja kina upatikanaji wa huduma muhimu kama maji, umeme, barabara na miundombinu mingine inayohitajika. Vikiwepo hivi vitu vichache, ni rahisi hata unapokuwa tatizo. Kama ni barabara ipo vizuri, basi kila tukiwa na mgonjwa unaweza kumfikisha hospitalini kwa haraka. Maji yakiwemo, basi kero zile za kupanga foleni kulala mitoni hizo zinatoweka. Umeme ukiwepo, basi ni rahisi hata kurahisishia. Jambo jingine, mipango ya baadaye. Fikiria mipango yako ya baadaye kwa kiwanja hicho. Je, eneo hilo linafaa kwa malengo yako ya ujenzi au uwekezaji? Lazima ulifikirie hilo eneo, mipango kwa baadaye litafaa. Maana kuna maeneo mengine yanakuwa ni ya muda, lakini kuna maeneo mengine ukiangalia tu najua hapa basi miaka yote naweza kwa kulimiliki eneo hili katika shughuli fulani niliyoiazimia. Kwa hilo pia ni jambo muhimu na ni la kuzingatia. Jambo jingine, mazingira na usalama. Mnaona? Kwa hivyo vyote ni vya muhimu. Angalia mazingira ya kiwanja kuhakikisha usalama na ufanisi wa shughuli zako. Epuka maeneo yenye historia ya mafuriko au matatizo mengine ya kimaumbile. Jamani, tumeshuhudia wenyewe mwaka huu, ni dunia nzima mafuriko yametokea sana. Kwa nchi yetu huku tumeshuhudia karibu kila mikoa, Mbeya kule yaliweza kutokea mafuriko yakabeba nyumba za watu, huko Dar, Arusha. Yaani hakuna sehemu kwa ujumla ambao msimu wa mvua uliopita ulikuwepo kuna usalama sehemu. Kwa hii 23 24 msimu wa mvua wote imesumbua sana karibu dunia nzima. Kwa hiyo yote lazima uweze Kuijua hayo mazingira unayonunua, je, yanaweza kuwa salama au yenyewe ni ya kutoa mafuriko kila siku au ni matetemeko kila kukicha. Jambo jingine, marekebisho ya ardhi. Kagua historia ya ardhi kuhakikisha kuwa kiwanja hakijawahi kuwa na migogoro ya ardhi au matatizo mengine. Makubaliano. Hebu nirudie tena hapo. Marekebisho ya ardhi. Kagua historia ya ardhi kuhakikisha kuwa kiwanja hakijawahi kuwa na migogoro ya ardhi au matatizo mengine. Matatizo yapo mengi bwana. Kuna kuwa migogoro ya ardhi kati ya jirani na jirani. Kuna kuwa na migogoro ya ardhi kati ya yule mmiliki na serikali, unakuta serikali imetenga kwa ajili ya matumizi na mmiliki naye mwingine anahitaji matumizi yake aliyoyakusudia yeye. Jambo jingine, makubaliano na muuzaji. Hili pia ulizingatie. Hifadhi nakala za makubaliano yoyote uliyofanya na muuzaji. Hakikisha makubaliano hayo yanaeleza kwa uwazi masharti ya ununuzi. Hakikisha kila kitu kinakuwa wazi. Tusifanye zile biashara za kujificha ficha. Unasema hapa hii ni maeleo, au unasoma kitu unarahisisha, hapa alikuwa anamaanisha tunaga hiyo. Hakikisha kilichoandikwa kipo wazi kabisa. Jambo jingine, urahisi wa kifedha. Wewe sasa mnunuzi, na penye hapo tatizo, mnanunua kumbe wengine hamna hela. Urahisi wa kifedha. Hakikisha una uwezo wa kifedha wa kununua kiwanja na kwamba unaweza kumudu gharama zote zinazohusika ikiwa ni pamoja na kodi na ada na nyingine. Kodi, ada na nyinginezo. Najua vipo vitu vingi vingi, mtu anapigaga tu mahesabu kununua tu ile ardhi basi, lakini ujue kuna mashahidi watahitaji chochote, lazima waje wakague, piwa nani, serikali ya mtaa wapi. Huko kote pesa zitahitajika. Kwa hiyo hilo ukiwa umejipanga vizuri, basi huwa halina shida, unaweza kuweka sawa. Jambo jingine, usaidizi wa wataalamu. Usaidizi wa wataalamu. Pata ushauri kutoka kwa wataalamu wa ardhi kama vile wanasheria wa ardhi au mtaalamu wa upimaji wa ardhi ili uhakikishe kuwa unafanya uamuzi sahihi. Hakikisha jambo unalolifanya ni jambo lenye uamuzi sahihi. Usiweze kurupuka. Tuna wataalamu wa kupima ardhi wa kweli wapo, unaweza wakakusaidia. Tuna wanasheria wanaohusiana na mambo ya ardhi wapo, wanaweza kusaidia. Lakini na hii ni nzuri, ukigharamia mwanzoni ni na gharama yake inakuwa ni nafuu, tofauti na kuja kesi zikienda mahakamani kuanza kugharamia, gharama yake huwa ni kubwa sana. Gharama yake huwa ni kubwa sana. Ni muhimu kufanya utafiti wako na kuwa mwangalifu wakati wa kununua kiwanja ili kuepuka shida za kisheria na kuhakikisha kuwa unapata thamani bora kwa pesa yako. Kwa hiyo hakikisha kwanza kitu ulicho nacho au pesa ulionao, nunua kiwanja kinachoendana na ubora na thamani ya pesa yako. Halafu hakikisha unafanya hizi research zote nilizokutajia kimya kimya kwa muda wako. Hakikisha kila kitu umekizingatia. Ukifanya kosa moja, madhara yake huwa ni makubwa na yanaweza kuja kutokea kwa miaka mingi baadaye yakakusumbua. Unaweza kukuta umeshajenga, umefanya kila kitu, umehamia na familia yako, mwisho wa siku unaanza kupewa maelezo yasiyoeleweka. Mara ili eneo sio la kwako, mara ulivamiwa, mara makesi kila siku mahakamani. Kwa hiyo unajikuta unatafuta pesa kwa ajili ya kuendesha familia yako, lakini unakuta zinaanza kuishia mahakamani. Naomba basi uweze kusambaza video hii mara nyingi uwezavyo. Naomba uweze kushare video hii mara nyingi uwezavyo. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena katika elimu zaidi na zaidi. Ukitaka kuwasiliana na mimi kuhusiana na swala la ujenzi wa nyumba yako pamoja na ramani za nyumba, tumia namba hizo hapo unazoziona hapo chini. Shukran sana na asante sana kwa kunisikiliza.